Badala ya kutumia neno mapinduzi, yalikuwa ni mapinduzi ya waraia, ili kuweza kubadilisha mpangilio wetu wa kisiasa kikamilifu, mpangilio wetu wa kiuchumi kikamilifu, sio kubahatisha. Ndio nasikia wale wengine ambao baba zao waliongoza hizi nchi, wao wakaendelea wizi wa baba yao, wakaendelea zile sera za baba zao. Sasa wanasema, oh, mnabadilisha. Ndiyo, tunabadilisha, tunageuza, tunapindua. Hii si ile serikali ya kufuata nyayo, hii ni serikali ya kuweka mkondo wake mpya. Kwa hivyo ndio wengi wanajiuliza, oh, imekuwaje tulikuwa sisi tunaishi na NHIF? Baba zenu waliahidi kuondoa umaskini. Baba zenu waliahidi kuleta afya. Baba zenu waliahidi kuondoa masala ya ukosefu wa elimu. Baada ya wao kuondoka na nyinyi kuondoka, Kenya iko na umaskini zaidi. Ukosefu wa afya ni zaidi. Ukosefu wa elimu umepinduka. Umaskini wamekuwa maskini zaidi, matajiri wachache wamekuwa matajiri zaidi. Kwa hivyo itawezekanaje sisi watoto wa maskini, watoto wa mahasla, tuendelee na mkondo wa waanzilishi wa taifa ambao ni waanzilishi wa uwivi? Kwa hivyo wengi wakisema NHIF ingekuwa tumebakia pale pale, hatubakii pale pale na haturudi tena kule. SHA imeanza na SHA inaendelea. Kwa ajili tuliwaambia walipe kodi zaidi. Tuliwaambia wale mabwenyenye ambao wametoa ahadi ya kwamba watatoa watu katika umaskini, wakaja wakatuibia mashamba, wakaja wakatuibia rasilimali, wakawa matajiri. Siku hizi wako na vyombo vya habari ambavyo vinaeneza propaganda. Wengine wanamiliki kule, wengine wanamiliki kule, wanaandika headline kila siku za uchochezi na matusi. Tukawaambia hata na hizo changamoto zenu mbovu, sisi tutaendelea na kuwa na ile focus, tutaendelea mbele. Kwa hivyo mimi nilileta Linda Mama, lakini sisi tunasema wewe ni Linda Mama, sisi twalinda mama na watoto wake na jamii yake. Linda jamii. Sisi hatukuja kuondoa ile ulioleta, sisi tumekuja kugeuza na kuimprove, kuirekebisha na kuifanya bora zaidi. Wewe ukasema tuchunge masala ya delivery, sisi tukasema tuchunge matibabu ya prenatal au antenatal na postnatal. Wewe ukasema tuangalie mambo machache peke yake kama vile kuzalisha, sisi tukasema hata complications zozote zikitokea pia tuziangalie. Wewe ukatoa 5,000 katika uzalishaji, sisi tukatoa 10,000 na tukasema yule atakayezalisha katika hospitali ya kibinafsi tutatoa 32,000. Kuna makosa gani? Hii ndio ile Kenya ambayo tunataka kuhakikisha kila mtu ana heshima. Ulisema mtaweka watu katika majumba na katika muondoe katika zile makazi duni. Mumeiba mashamba, mumeiba White Highlands, mumetuibia pwani, mumeiba Ukambani. Wakenya wote sasa wanakaa katika informal settlement slums. Ikawa ni janga, kambi ya umaskini. Tunazivunja hizo kambi za umaskini na tunachukua kodi. Mtalipa kodi za kuleta usawa. Inasema katika katiba ya Kenya, ile muliapa nayo, ile mulioiweka, mulioipigia kura. Kuna kitu kinaitwa social justice, haki za ujamii, za kijamii. Kuhakikisha wale wako katika mahali pabaya wameinuliwa kabla wale walioko mahali pazuri nao pia kuendelea mbele, ili Kenya iendelee mbele kwa pamoja. Those who are worse off to be better off before those who are better off become well off. Sisi tumesoma bwana, hatukwenda ma university kulewa. Watoto wa maskini pia wako na maarifa. William Ruto anaamka asubuhi, anaamka na chai, sio na wine. Anaamka na kitabu na Biblia na ucha Mungu. Na wengine wote sisi tunafuata huo mkondo. Hii nchi hatuiendeshi kiolela, tunaendelesha kwa mpango.
Tulipoingia katika uongozi tulisema haya, huyu jamaa ameharibu uchumi, alipatiwa pasi na Kibaki pakawa kidogo afadhali, yeye akafunga on goal. Tukasema hatutolaumu, tutarekebisha. Hawa ni wale watoto tuwapa kura kwa ajili ya jina la baba zao, sio uwezo wao. Tukasema tutafanya nini? Tutadili na inflation. Tutadili nayo vipi? Tutahakikisha tumezalisha zaidi. Tukasema tuache kuchangia masala ya utumizi, tuchangie masala ya uzalishaji. Let's not subsidize consumption, let's subsidize production. Mungu naye akaleta mvua na sisi tukawapatia na ile masala ya mbolea. Leo watu wamezalisha mahindi, hatuna haja tena kuimport. Sukari ziko katika viwanda vyetu. Mungu naye akatuletea mvua. Mungu ni kama nani? Maombi yetu leo Kenya haina haja, iko na mazao ambayo imetuletea kitu inaitwa food security. Bei zikaenda chini. Tukasema tutumie maarifa ili tu stabilize ile shilingi ya Kenya. Tukaondoa control za Central Bank, tukawacha shilingi yolee wenyewe katika masala ya ngazi za kimataifa. Tukaamua kwa vile mafuta ndio inatumia zaidi pesa zetu za kigeni, tufanye kitu inaitwa G2G. Fikra ambayo haijawahi kutumika, ambayo sasa hata madola mengine wanajaribu kuiga. Maarifa juu ya maarifa ya William Ruto na watu wa Kenya Kwanza. Wakaenda kwa Waarabu, wakaambia Mungu amewajalia nyinyi nafaka, amewajalia nyinyi neema, tupatieni sisi fursa na sisi tupia tuchukue haya mafuta, tutawalipa baadaye, deferred payment ya miezi 6. Tukahakikisha katika ile tukawa na kitu inaitwa, tukaleta hapa, tukaambia wale zile makampuni zetu OMC waweze kulipa kwa shilingi ya Kenya ili tuache kusomba zile dola katika soko. Shilingi ikawa na heshima, demand ya dola ikashuka na shilingi ikastabilize. Shilingi ikateremka kutoka 167 ikaja 128, 129. Na sisi sasa ikawa kuleta vitu ndani ya Kenya ikawa afueni zaidi. Tukaendelea, tukasema tuangalie mambo ya vijana. Tukaanza kazi majuu. Iko shida gani kama hakuna kazi kwenda kutafuta ajira kwingine alafu ulete utajiri kwenu? Jamii za Morocco, jamii za Waturuki leo wamejenga jamii ndani ya Europe. Kuna jamii huko. Hata ndugu zetu wa Kisii wamejenga jamii Minnesota na wanaleta utajiri wao hapa. Leo kazi majuu tumepeleka karibu wa Kenya vijana 400,000. Tukasema kazi mitandaoni, vijana wakiweka content yao itaweza kuwa monetized, ipate fursa ya kupitia Meta kupata pesa. Leo vijana 180,000 wanapata maisha yao kupitia mtandao. Tukasema kazi kwa ground. Tukaanza ujenzi wa nyumba, sio tu kwa ajili ya nyumba, lakini kuleta ajira. Leo vijana 500,000 wameajiriwa moja kwa moja katika ujenzi wa nyumba ndani ya taifa la Kenya na katika masala mengine ya ujenzi ya infrastructure kama vile barabara, masoko na kadhalika. Iko shida gani watoto wa wenzako wakipata kazi? Na wengine indirectly, wale ambao ni kina mama wanauza katika site, na wengine karibu milioni 1 pia wamepata ajira kupitia hiyo mpangilio ya serikali hii. Kwa hivyo hii serikali inaendeshwa na maarifa. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta, na hatumlaumu, kabla kuondoka miezi 6 akaweka sahihi mikataba ya kujenga barabara, especially maeneo upande mmoja wa Kenya. Akatuacha na gharama ya trilioni 1 contract ambazo ameziandika na contractors ambao hawajawalipa. Ili ionekane nini? William Ruto amekataa kujenga barabara. Kilomita 1300 akaziweka mahali pamoja.
Alafu wakawa na kejeli William Ruto kupitisha barabara katika maeneo ya kaskazini magharibi, Northern Kenya. Watu miaka 60 hawajaona barabara ya lami. Shame on you. Nyinyi na baba zenu mumeweka wenzenu katika hali duni, sasa mnatupa sisi lecture za utovu wa adabu, privileged, spoiled brats, hawajazoea kuwa na maarifa isipokuwa kuharibu. Ha? Hii serikali kwa mapenzi ya Mungu na nguvu za raia hakuna mahali inaenda. Na katika awamu ya pili, na tukimaliza awamu ya pili, tutaweka UDA itaweka rais mwingine ili kuendeleza yale mipangilio na ule msingi wa awamu ya kwanza na ya pili ya William Ruto. Kwa hivyo sisi msituone tumenyamaza, ni vile twaona mambo yanavyoenda. Wewe ati serikali ya Kenya nao sasa sijui analetwa ati yule jamaa alikuwa security akiua watu, akiweka katika mito kila siku, Wakamba na wengine wanapata vijana wao katika mito. Wacha niwaambie bwana, mimi leo na watu wa pwani mliowaita wavivu, na hizo zilikuwa ni kasumba za wale walianzilisha taifa. Wa pwani wavivu, sijui Wajaluo watakukojolea, sijui wale wengine nazi kuanguka, wajue wale sijui wale Waluya watu wa kufanya kazi majumbani na gate, wale Wakamba wakasema juu wakina mama wenu, sijui wale, kila mtu akawekwa kasumba, negative stereotypes. Sisi tunajua biashara, sisi tukiona mbesha sisi tunafanya tunapata. Hata mimi nikiona mbesha siku hizi na roho, wacheni bwana. Wewe kazi yako ni kwenda kulima kwa serikali. Siku procurement imekauka, wasema uchumi umeenda ubaya. Uchumi haijaenda vibaya, uchumi uliupeleka wewe pabaya. Wewe sasa huna procurement opportunities, ndio umekosa fikra na maarifa ya kujiendeleza. Utajiri wa kwenda katika serikali, kutumia fursa ya serikali kujipatia kandarasi za serikali. Brainless. Haina akili. Who cannot do that? Nani anaweza kushindwa kufanya hiyo Mulinge? Nani? Ati wewe unakuwa mfanyibiashara, kazi yako ni kulemea taasisi ya serikali, kuilima na kuiwinda. Ati alafu mimi ni tajiri, unatupigia mbinja. Wewe wacha bwana. So wale wote wanaolalamika, na wajua mimi nawaona hii Nairobi wanakaa hoteli wakinywa wine wakijaribu watu kutupangia. Ni kwa vile procurement opportunities zao zimeisha. Hakuna. Sasa procurement za Kenya wote, na sasa tunaweka katika EGP, e-government procurement. Pambana na Wakenya ndani ya e-government. May the best man or woman win. Tunaleta usawa katika hii taifa letu. Sasa acha niwaambie kitu. Nikiwaambia sisi watu wa pwani, sisi pia na kura zetu ambazo labda zinakaribiana na za jamii ya Wakamba, tumejipanga. Nyinyi mmekwenda wiper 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 wiper, kumbe mnajifuta tu. Wiper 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 wiper, mnajitoa taratibu. Taratibu. Wakamba walikuwa wamezoea serikali bwana. Kina Mulu Mutisya, majenerali wakubwa wakubwa, mawaziri wakubwa wakubwa. Leo jamaa anakaa kwa barabara ati anaongojea revolution ya Gen Z. Gen Z wanajua pia ile kitu tunafanya. Wanajua kiongozi. Mimi nimekusoma nikiwa high school, primary school. 1983 Kalonzo akianza uwaziri ama siasa, mimi nilikuwa standard 2. Yes. Nimeng'ang'ana. Sasa mimi niko kwa serikali, yeye yuko kwa barabara. Hey, wacha mchezo bwana. Maarifa. Maarifa. Mimi nikiangalia ile serikali ya William Ruto kidogo nimetoa ushauri hapa na pale. Tumeona maspika, tuko na mawaziri, tuko na majenerali katika jeshi.
Ma lieutenant general tena sio hivi hivi tu. Ma major general. Katika idara za usalama tuko. Ma board member, ma chairman wa maboard. Na ni utumizi wa maarifa. Sometimes ya kimaisha wacha kutumia akili, nguvu mingi, tumia maarifa. There's a time to work hard and a time to work smart. Sasa nyinyi Wakamba na sisi lazima we work smart. Wajua nyinyi na sisi tuko na tabia moja ambaye sijui ni tabia nzuri ama mbaya. Tunasemekana kama nyinyi, oh, Wakamba watu wazuri, watulivu, wako loyal, wanakubali wageni, hawana ubaya, hawana kashfa, hawaibii mtu, hawanyang'anyi mtu. Sasa hiyo sijui ni sifa nzuri ama sifa mbaya. Maana hata sisi tunaambiwa hivyo hivyo. Wapwani wenyewe watulivu, hawatukani mtu, wamekaa salama, wamekaa hawana ubaya kama Wakamba wenyewe. Alafu wabaya wanatulima. Hey, wache. Na sisi kidogo sasa tuongeze network. Sasa sisi pia kidogo kidogo ukitupiga kumbo na sisi tutakupiga ile ya kuonekana. Na vile watu watuamini sisi ni watu wazuri, tambia tukumpiga bwana. Wajua kwa ni mtu mzuri, ukipiga mtu kisukusuku, ukienda ukisema Mulinge Musili anipiga kisukusuku, amwambia watu wasema wewe acha kumsingizia Musili bwana. Musili hapigi watu. Sasa sisi pia tutumie visukusuku kidogo. Lakini ile kitu ambayo mimi nataka kuambia, ambayo nyinyi mmetambua ndio mkaja kwa William Ruto, mumeelewa kwamba Kalonzo hakuna mahali anaenda.